Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatimaye mara baada ya mchezaji Feitoto kupeleka barua kwenye uongozi wa TFF kutaka kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, Yanga wameweza kuitwa mezani na uongozi wa TFF na kuanza mazungumzo ya awali ya kumtaka mchezaji huyo aweze kufuata taratibu zote za kuvunja mkataba ili aweze kuachana na klabu ya Yanga. Sasa Yanga wameweza kukubaliana na swala la Feitoto la yeye kuweza kuvunja mkataba, lakini imempa sharti moja la kutafuta timu itakayoweza kumnunua kwa gharama ya shilingi milioni 400, ambapo wanasheria wa mchezaji Feitoto wameweza kufunguka na kudai kwamba klabu ya TP Mazembe inamhitaji mchezaji huyo, lakini iko tayari kulipa kiasi cha shilingi milioni 382 kwa ajili ya kuweza kumsajili mchezaji huyo. Sasa nia ya TP Mazembe imeweza kuonekana rasmi mara baada ya klabu ya Yanga kuthibitisha na kudai kwamba wako tayari kumwachia mchezaji huyo, lakini kwa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 400 za Kitanzania. Lakini dau ambalo limewekwa mezani na TP Mazembe, wanasheria wamefunguka na kudai kwamba wameweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 382 kwa ajili ya kumnunua mchezaji huyo kwa muda uliobakia. Sasa Yanga bado hawajaweza kutoa taarifa kamili kuhusiana na kukubali dau hilo ambalo limeweza kupelekwa na wanasheria hao kutoka kwa TP Mazembe. Yanga pia wameweza kusema kwamba endapo mchezaji huyo ataweza kuondoka, basi itakuwa fundisho kwa wachezaji wengine ambao wamekuwa wakivunja mikataba bila kufuata taratibu za kisheria, kutokana na kwamba Feitoto alikuwa bado na mkataba mpaka mwaka 2024 ya mwezi wa 5. Mashabiki wameweza kufurahishwa kutokana na Yanga kuamua kuachana na mchezaji huyo, lakini pia imedai kwamba kiasi hicho cha fedha kitaweza kuwasaidia kupata mchezaji mwingine ambaye ni bora zaidi, kutokana na kwamba sasa hivi kumekuwa na wachezaji wengi wakubwa, ambapo Yanga itaweza kupata wachezaji zaidi katika dirisha kubwa la usajili litakalofunguliwa mwezi wa 7. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.